Kuna watu ambao wana ushuhuda. Kuna watu wako na ushuhuda. Kuna watu ambao wametembea kwenye ushuhuda. Ushuhuda wako inakufungua. Huyu alikuwa kama sasa nikianza, huyu alikuwa mgonjwa. Hata jana nilikuwa nikisema katika TikTok. Huyu alikuwa mgonjwa karibu kufa. Let us be directed by the Holy Spirit. Let us go to church to worship the Lord. Tusiende kanisani kwa sababu ya maneno. Kama ni watumishi, vita tumepigwa vya mwili na vya kiroho. Kama ni kumalizwa kwenye huduma tumemalizwa, lakini Yesu anazidi kuitwa Yesu Kristo. Yoyote atakaye kuja kanisani kwa sababu ya Roho wa Mungu, wacha Mungu atakuinua na atakuneemesha mwenyewe kwa jina la Yesu. Wanadamu watakupiga vita. Leo hii nimepigwa vita, hiyo sijali. Wamenipiga vita lakini nimeponywa. Huyu sasa njoo, huyu akiwa mzima, kuna kitu kile ambao kinanifanya niseme huyu leo hii akuwai, kwa sababu ya kunyenyekea, kwa sababu ya kumuita Yesu. Alipokuwa anaisha, alikuwa macho imeisha, amekonda hapo, ameanguka, ameisha kabisa. Huyu nataka niwaambie tu ndio muone Job kweli anajaribu. Huyu alikuwa ni wazimu hapa. Hawa ni wanaume, sasa hizi sijaleta mwanamke hapa. Toa kofia. Huyu alikuwa ni wazimu. Njoo wewe. Nataka hao wote leo hii Mungu haikuja leo hii, nitampea this evidence. Nilikuwa nimeokoka siku moja. Huyu aliletwa kama amewachwa hapo, ameanguka. Leo hii atasahau Mtume Geoffrey alinisaidia kweli. Kama anadanganya, wajisemee na mdomo yao. Hebu sema kama nilikupata vile huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Daniel. Mimi ndio nilikujanga hapo kwa ile kanisa hapo chini. Hata sikuwa na sauti, sikuwa na, niliambiwa ndakuwa tarehe 15. Mchungaji akaniombea. Na huyo mtu sasa nikutane naye hatusalimiani. Lakini sasa mimi niko, lakini siwezi kutoka kwa dadi. Niliokoka.
Amen.
Amen.
Hata hii ni evidence. Hii ni ushuhuda tosha. Wengi wanakuambia ushuhuda lakini hujawahi ona. Huyu alikuwa anaishi hapa, mkiangalia hapa. Wangapi walikuwa hapa hiyo wakati? Kila mtu hapa naona alikuwa. Wacha niseme kama mimi nasema, kama natoa ushuhuda wa uongo, Mungu anione tu. Mtawatambua kwa matendo zao. Watakuja waambie tunaponya. Watakuwa kwa sababu wana pesa, wana mali, lakini najua Yesu Kristo hawezi akatuacha. Yesu alikuwa anatembea na miguu, haukuwa na gari, haukuwa na bodyguard, alikuwa na wafuasi ambao wanahubiri injili bado. Yesu alikuwa kama ingekuwa ile wakati kuna magari, angetembelea magari. Yesu angekuwa kama, yani sijui ningekwambia nini. Huyu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Kweli vile dada anaongea, Mungu alitenda kupitia mikono yake. Na naamini Mungu na namshukuru.
Amen.
Wengi waliona.
Wengi mlishuhudia kupitia mikono ya nabii. Mungu anatumia mtu kumsaidia mtu. Hey, pastor waponyi, pastor wa... Mungu anatumia mtu kumfungua mtu. Mungu akamtumia nabii Isaia kwenda kwa Ezekieli.
Amen.
Na leo hii Mungu amemtumia mtume Geoffrey kwenda kwa Arati. Mungu amemtumia nabii Geoffrey kwenda kwa huyu ndugu. Huyu alikuwa ni wazimu. Mungu amemtumia Geoffrey kwenda kwa yule. Leo unatamani kufanya kazi gani ndugu yangu? Eh? Ahubiri kama mimi. Wanapewa sifa.
Amen.
Yaani ametamani ahubiri kama mimi. Aliyekuwa wazimu. Timothy alikuwa wazimu. Timothy alikuwa wazimu. Leo hii anahubiri injili. Yaani nambeba kumpeleka Kisii. Napeleka Timothy waende waone vile watu wanapona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitoke na huyu aende aone vile watu wanapona Kisii. Mimi wache nitembee na wale niliowaombea wakapona.
Nikiona wewe ni kichwa ngumu, wacha nitembee na yule ambaye aliyepona, nitakuwa na yeye Kisii. Na ninaomba tu Mungu anipe neema na gharama, hata kama kile nakula kidogo, nitakula na wao mpaka siku Yesu. Nilitoa ule kwa wazimu, atakuwa na ushuhuda. Nilitoa huyu mahali, atakuwa na ushuhuda. Mimi juzi nimelala na vyombo nje, niliingia kwa church na nikatoka. Nilikuwa nakaa hapa kwa sababu ya zile vyombo, si kuwa na mtu ambaye anaweza nitia anasema apostle. By the way, natamani siku Yesu atakayerudi niwe na evidence ya kumpea. Bwana apewe sifa. Wewe kuja. Kila mtu hapa ako na ushuhuda wa kwake. Wewe kuja. Sasa ungekuwa hata umeenda kwa kaburi la kusahau. Na wewe kuja. Nataka kuita watu watatu watatu, sitaki wengi. Sitaki wengi. Na wewe simama. Ili ni posa, hii ni evidence, hata nyinyi wenyewe mnatosha kanisa. Saa ingine mtu akikwambia mambo ya kanisa, mwambie niliona akiponya. Na sitaki kujisemea leo, nataka nianze hapa kabla nipeane message ya Bwana. Nataka kusema mtakuwa mnanikumbuka kama nabii. Tuanze hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nilikuja kwa madhabahu haya. Mtoto wa brother yangu alikuwa amezidiwa, alikuwa kilema.
Hello.
Nilimleta akapona. Nikaleta wa sistangu, alikuwa amekaa mwezi kama haendi choo, akapona.
Sasa tutafanyaje?
Mimi mwenyewe mzee wangu alikuwa anataka kuniua na visu, hakuniua. Apostle aliniombea, nikatoka kwa hiyo majaribu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara.
Mbona akana
Mimi nilipokuja kwa hii madhabahu nilikuwa mgonjwa sana. Kwa nimeenda ng'ambo na nikarudishwa huku Kenya.
wache hii sasa mimi sitaki maproducer kama hao.
So vile nilifika, nilipata mtumishi wetu akaniombea. Sasa nishakuwa ninapitia majaribu sana, lakini nilimchanga ananiombea. Juzi nilikuwa niende operation, lakini operation sasa imeisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Catherine.
Ngoja nipe kama una
Mimi niko na ushuhuda. Ushuhuda wa kwanza, daddy aliombea mzee wangu akiwa wazima akapona. Pia na mimi juzi nilikuwa nimeanza kushikwa na vitu, ngozi imeanza kubadilika, ameniambia nimepona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Abigail. Mimi niliingia hapa 2021, nilikuwa na shida. 2021 nilikuwa na mashida mingi sana. Niliingia kwa hii madhabahu, Pastor akaniombea. Nilikuwa nimefungwa uzao, Pastor akanifungua, nikajifungua mtoto. Sasa hii mtoto ako naelekea miaka 4.
Amen.
Shuhuda ingine, tulikuwa watu wa chini sana. Hii Nairobi tulikuwa tumedharauliwa. Mzee wangu hakuwa na namna, hakuwa na kazi. Tulikuwa maskini kabisa. Lakini Apostle akatata jambo akasema wacha Mungu aende awatendee. Na mimi nikakuwa na imani, hakika Mungu alitutendea. Mzee wangu akafunguliwa, akapata kazi. Hadi leo hii hatujaihangaika kabisa.
mimi niliona kitu mmechukia kwa maisha yako.
Shuhuda ingine, sistangu aliingia na mtoto wake kama hatembei, tembei kabisa, mtoto mwenye ako tu hapo.
Nikipiga simu hivi kama mtu kitu unaona kama mimi naona
Hata kusimama ilikuwa shida kwa hiyo mtoto, hata kutambaa ilikuwa shida.
ya kwanza kwanza ya kuanzia
Mungu alitenda kupita hii madhabahu, na mnajua vizuri sana mtoto wa dadangu Rosie anatembea saa hii.
Amen.
Shuhuda ingine, bradangu alikuwa amefungwa kwenda kurudi tena ng'ambo.
sasa mimi mnapenda sana
Tena huko ng'ambo alikuwa na kesi ingine.
nilikuwa na
Apostle aliomba, Mungu akatenda, hiyo kesi ikaisha.
naona kama nashukuru kwa hapa ndani.
Leo hii tena bradangu ako ng'ambo.
Amen.
Mimi naombea Apostle, Mungu amsaidie, Mungu amneemeshe aishi miaka mingi, aendelee kusaidia waliofungwa na walio na mashida.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ushuhuda ni njia moja ya kumwamini Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ushuhuda ambayo umeutoa ni njia moja ya kuamini kunaye Yesu mbinguni anayebariki na anayefungua. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamesema ushuhuda, lakini hujawahi ona mtu ametendewa. Wakati ambapo naongea hivyo, naongea kuhusu hizi. Wakati niliombea kijana alikuwa anatumia hizi, alikuwa amekuja kama amejazwa vidonda kwenye matako, Lakini siku ile ambapo alipopona kidogo, washirika wakaingililia ndani, wakasema hapana, kuna pasta amekuja mkali, tumpeleke huko. Walipompeleka hakusonga. Wakasema kuna pasta amekuja kuliko mtume Geoffrey, tuende hapo. Ukiambia watu unaponya watakuja, wakikosa kupona watarudi, wengine watawacha kanisa, wengine watahangaika, wengine watateseka. Leo hii mrefu ungekuwa umeacha kanisa kama baba yenu sio mtu wa huruma. Leo ungekuwa umeacha kanisa. Uliniacha ukasonga, ukaenda kuita wengine baba yako ya kiroho. Nimeombea vijana wakamjue Kristo wakaitanishwe na mbingu. Leo hii mtu anakuacha anakuambia hata wewe sio babangu wa kiroho, na ulimwombea deliverance. Niko na deliverance zao wale niliowaombea. Niko na deliverance zao wale niliowatoa kwenye shida. Simu haifichi na mitandao haifichi, iko wazi. Kila niliyokufanyia miaka 10 iliyopita bado Yesu anaionyesha. Yule dada alikuja kama ana kazi, Mungu akampa kazi, kumpa kazi na akampa mtoto wangu. Leo hii natabiri ya kwamba kuna mambo zenu zimefungwa kwa sababu hamkumwamini Yesu Kristo. Mambo yenu yamefungwa kwa sababu hamkuamini neema ya Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tumekuja ibada ya asubuhi, kurudi tuende kwa manyumba zetu, tuende kufanya vituko na sarakazi huko. Sasa ndio utaenda kutoa nguo kwa nje uoshe kama unahama kwa ploti. Manguo zilikuwa zimechafuka last year, ndio unaenda kuzichukua sasa zote uzipange kwa huyu mwenye hizi bimbo na zikaanga hapa nikizikumbuka. Na ndio nilisemanga zikaange hapa. Lakini wengine walianza kuzivunja vunja, zisilete evidence. Na kanisa yao hakuna hata chuma hata moja ya mtu aliyepona. Nilianza process kwa process, yule mtu jamaa akatembea. Mahali alipakia, mahali nilimomwacha ndiye alikaa. Yule mtu namuombea mpaka wa leo ni Anthony. Anthony namuombea usiku na mchana, maana mchanga yake iko hapa. Nilisema nitaenda kwao Anthony, nibebe mchanga, nilete kwenye madhabahu. Ile mchanga nitakuwa nainenea kila saa. Nikipiga magoti baba Anthony atembee. Nikipiga magoti Mungu wangu Anthony atembee. Wakimuombea pale nyumbani, na mimi naomba Anthony atembee.
Amen.
Wakati Anthony angekaa hapa, angekufia hapa. Maana watu walikuwa wameanza kusema, maana Anthony alikuwa anakaa mahali pamoja mpaka panya zikamzoea, zinamjua ule ni Anthony. Panya zilijua ule ni Anthony. Nikasema nipeleke Anthony nyumbani. Nikaweka Anthony kwa gari, nikapeleka nyumbani kwao. Nikachukua mchanga, nikafanya ibada pale kwao. Nikamwambia Anthony, nitabeba hii mchanga mpaka Nairobi. Nitakuwa na kuombea na hii mchanga. Siku moja utatembea Anthony.
Amen.
Siku moja Anthony utatembea. Na mimi nakwambia siku moja Anthony atatoa ushuhuda kwa hii madhabahu.
Amen.
Na mimi nitakufa na Anthony kwa maombi. Hata kama nitakuwa nikikunywa meza ya Bwana, na kunywa kikombe moja ya Anthony, na kunywa ingine yangu.
Amen.
Na kunywa moja ya washirika wangu, na kunywa moja ya watoto wangu.
Amen.
Kwa hivyo mimi nakunywanga meza ya Bwana vikombe kama vitano. Nikunywe juu yako. Biblia inasema kwamba kunyweni mwili wangu kwa kunikumbuka. Na ndio maana leo nikasema kwamba nikijengea Bwana madhabahu, lazima kila mshirika aniambie apostle, nitatoa namba 3 ya blessing, nitaitoa kwa hiyo kanisa, hata kama nitakosa, nikipata 200 naweka kwa hiyo namba, nikipata 500 naweka, nijengee Mungu madhabahu. Bwana apewe sifa. Natamani kumjengea Mungu madhabahu, natamani kumuinua Mungu kwenye madhabahu haya. Wacheni mwanadamu aseme, wacheni mwanadamu aongee, lakini wewe funga masikio. Masikio yako ikuwe masikio ya kufa, usisikie sauti ya mtu, na utaona Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ushuhuda inatosha. Ushuhuda inatosha. Ushuhuda inatosha. Ushuhuda inatosha. Ukitoa ushuhuda, malaika mbinguni wanashangilia.
Amen.
Ukitoa ushuhuda, malaika mbinguni wanacheka. Ukitoa ushuhuda, wanasema kweli ndio na mganga aliokoka kwa crusade. Na hiyo crusade ni ya siku 2 peke yake. Ya siku 2 tu. Na tabiri leo, yoyote aliyefunga maisha yako akuachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Yoyote aliyefunga anga yako aiachilie kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekuendea kwa uchawi akuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekutabiria utakuwa tasa na kutabiria watoto.
Amen.
Aliyesema utateseka, nitakufungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu akapate kubariki. Na naamini ya kwamba kuna vitu.